Usisahau kusubscribe, like na comment.
Jina langu naitwa Mwanamkuu Saidi, nimetokea umoja wa watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI wilaya ya Bagamoyo, UMABA. Mada yangu leo ambayo iko mbele hapa, nataka tu tujulishane swala zima la virusi vya UKIMWI na UKIMWI na taratibu za maisha ya kibinadamu. Labda huwa tunapata maswali na kujiuliza kwa nini labda baba, mama wanaishi na virusi vya UKIMWI lakini mtoto au watoto wanazaliwa wakiwa salama. Hii ni moja ya kazi ya madaktari ya kutoa elimu na kuelimisha jamii. Lakini mimi natoa elimu hii leo kama mmoja wa wanaoishi na virusi vya UKIMWI, natambua nini kinachotokea. Tufahamishane kwamba kirusi au binadamu hawezi kuingia kwenye nyumba bila kuwa na mlango. Kwa hiyo na kirusi huyu ukidhibiti milango, basi kirusi hawezi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa maana kwamba ikiwa mtoto atalindwa vyema akiwa tumboni, mtoto huyu akaja akaangaliwa na kulindwa vyema kipindi cha mama kujifungua, pia mtoto huyu akaja akalindwa kipindi cha unyonyeshaji, basi kirusi akikosa mlango wa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, mtoto itakuwa tumemlinda. Watoto watakuwa salama bila wasiwasi wowote. Hili linawezekana. Lakini kirusi tu atakuwa na uwezo wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine pale utakaporuhusu milango kuwa wazi. Ikishindikana kumtunza na kumlinda mtoto akiwa tumboni, ukaja ukapatikana mlango, yani michubuko kwenye nyumba ya uzazi, kirusi atapenya, atakwenda kuingia kwa mtoto. Bado milango ikaja ikaruhusiwa kipindi cha huyu mama kujifungua, kukakosa uangalizi wa kutosha kwenye kukata kitovu, kwenye kuhudumia, kirusi akatoka sehemu moja akaenda sehemu nyingine, itakuwa ametoka kwa mama na kuhamia kwa mtoto, na mtoto huweza kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Lakini milango hii pia ikiweza kudhibitiwa kipindi cha huyu mtoto anaponyonya, kwa kulinda michubuko, kulinda hii milango, ndio tunasema michubuko, hii milango ikiweza kudhibitiwa vyema kwa kipindi cha unyonyeshaji, kirusi atakosa uwezo wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na mtoto atabaki kuwa salama. Hivyo tuwe makini katika kuelekezwa huduma muhimu ya kulinda mama, kumlinda mtoto, mama kumlinda mtoto akiwa tumboni, kumlinda mtoto kipindi cha kuzaliwa, kulinda mtoto pia wakati wa kunyonyesha. Hizi ni hatua tatu ambazo zinaweza kusababisha maambukizi yakatoka mama kwenda kwa mtoto. Tuwe makini juu ya hili, tuwasikilize madaktari, wao wanajua, wanafahamu. Anapokuambia usimpe mtoto chakula, maji, kitu hichi, huenda wewe kitamfanyia mchubuko. Kikimfanyia mchubuko kitaruhusu mlango. Kikionyesha mlango, kirusi atatoka kwako, atakwenda kwa mtoto wako. Kwa hiyo wewe ukiambiwa kwamba usimnyonyeshe, usimpe chakula mtoto, basi usihofie kwamba eti kama simpi mtoto chakula mapema nitaambiwa ninaishi na virusi vya UKIMWI. Linda mtoto wako. Usimpe mzigo mzito ambao usiotarajia. Usimpe mzigo mzito ambao wewe mwenyewe pia utakutia unyonge katika huduma. Linda mtoto wako kwa hali na mali, kwa furaha tu, ili mtoto wako atakapokuwa umemlinda kwa kipindi hichi mpaka akaja akafikia hatua akawa hana maambukizi ya virusi vya UKIMWI, lakini amezaliwa na wazazi wote wawili au mzazi mmoja anaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI, mtoto atashukuru na ataona kweli ulionyesha upendo wa dhati kwa ajili ya kumlinda.
Usisahau kusubscribe, like na comment.